Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Uko aje? Hope uko poa hapo penye upo na kuombea mema. Welcome to Nelly TV. Subscribe, like my video and then you comment. Si namna hiyo? Yeah. So my people, mambo ni mengi, masaa ndio nini? Masaa ndio machache. Sijui nitasemaje as Team Senior Dave. Mimi naweza sema as Team Senior Dave, on our side we are winning. We are winning. Na side ingine OCS is in a hot soup. Okay? OCS is in a hot soup. And then nakuja nasema, kwani Kenya kunaendaje? Kunaendanga aje kwa hizo police stations? And then nakuja pia najiuliza, Rais Ruto yeye ako kule juu, hao wako chini ndio inafaa wajue Kenya kunaendaje, kila mahali pako sawa. Sisi tunakaa hapa hivi tukiblame Uhuru, not Uhuru, tukiblame Rais Ruto ni mbaya, but those people making Rais Ruto kuonekana mbaya ni hawa wa chini. These people wenye wako chini hawa, hadi yule mwenye anaenda kumwambia habari, eh? Anaenda kumwambia kile ambacho inafaa kiwe kinaendelea, kile ambacho inafaa kiwe kinafanyika, yale mashida ambayo wananchi wako nayo. Kutokea pale kurudi chini, hao ndio shida, hao ndio shida. So niambieni, hii mission ambayo Senior Dave amekuwa akihandle inahusika na serikali, inahusika na serikali, akina OCS, akina OCPD. It's almost getting one year. Sasa tuko mwezi wa 8. Mission ilianza kutoka almost kutoka mwezi wa pili huko. Imagine tumefika mwezi wa 8. And this is a government thing. Hebu niambieni. Hii ni maajabu. How can somebody fake is a DCI and then anapewa access into a police station, hata apewe hadi pingu na kifungu ya pingu, anashika mtu, eh? Anashika mtu anamweka cell, and yet that person is not even a police officer, is not even a DCI. Mtu ni waiter. Imagine unaingia hadi police station. Guy, Kenya. Ii. Unaingia hadi police station unapewa pingu, kifungu ya pingu, una access hiyo police station. How? Huyu jamaa anaitwa Katana. Ni waiter, si DCI. Is a waiter. Na imagine vile amekuwa kihara Senior Dave. Hani hataki hata watu wa Senior Dave wamuone. Anawaharakisha sana. When is a waiter. Hey, Chineke. Ndio maana tulisema twende maandamano to raise alarm, ndio serikali ya kuu isikie maneno. Kwa sababu vile tunafanyia hapa YouTube hawaoni. Inafaa tuanze reaction, watu waende maandamano, hizi police station zenye ziko na magaidi hizi zifikishwe huko juu. Because this one is too much. This is too much. It's too much, oh. And then huyu jamaa OCS Kiplagat amemchukua, wamejifanya, amemfanya ati act kama DCI na si DCI. Hata ndio na maana huwa nasema kweli ni vizuri kuwa na marafiki. Huyu mtu mwenye ametusaidia hapa tukajua Katana is not a DCI. Ni Dorini. Dorini, thank you. May God bless you. Senior Dave, God is working. Na Mungu atakupigania hadi siku ya mwisho.
All enemies will surrender. OCS will surrender. Officer Dennis, IPOA officer, don't be, usikuwe msoft kwa huyu jamaa, weke huyu jamaa ndani, apitie yenye Senior Dave amepitia. In fact, umshike na umtransfer kwa police station nyingine. Asikae hapo Lamu. Huyu jamaa ako Facebook, my people, huyu jamaa ako Facebook. Kama unataka kumuona, enda angalia Thomas Katana. Hakuna cha kuficha hapa. Mtu hawezi harass Senior Dave alafu tunasema ati tufiche tufiche. Naenda Facebook, search Thomas Katana. Is not a DCI, is a waiter. Yeye ndiye anakaa pale Lamu akilambalamba akinusanusa mikundu za wazungu. Nonsense. And then mimi niambieni, alafu kuna mkubwa pale police station. Maana huyu jamaa hawezi ingia pale police station, Lamu police station, kama OCS hana habari. It means hii game OCS yako ndani. How can OCS allow a waiter to come into a police station and act as a DCI officer? How? Alafu mnaanza kusema, oh, na nini mbaya, oh, ni mbaya, ni mbaya, when these people hapa chini wanafanya makosa au ndio watu makosa. We must raise an alarm. Serikali kuu isikie maneno. We have to raise an alarm. Yaani Senior Dave amehangaikia kwa mikono ya wakora. Wanajifanya wako ndani ya serikali na hawako ndani ya serikali. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. IPOA officer, ulisema unatafuta tu kakosa kamoja na ushike OCS. Now it's time for you OCS awekwe pingu. Kama sahii ninaongea na OCS hajawekwa pingu, basi IPOA officer, you have a problem. You have a problem somewhere. Kama OCS Kiplagat hajawekwa pingu na uko hapo Lamu na yeye, you have a problem basi. Hata kama uchawi unatumika, hata kama wamekuroga basi, sijui tutakufanyaje. Maombi tu, maombi tu sasa. Ufunguke macho, uweke huyu jamaa ndani, uweke huyu OCS ndani, because everything is just faking. Hata ukuwa OCS faking. Jamaa ameuza sperms like, for one year last year. This year ni OCS. He's faking. Everything is just faking, my people. Kitu ya macho tu hivi tena tunataka tuambiwe. We can't allow this to happen. Hadi wanapeana bond. Bond ya 550,000. My people, half a million. These people are killers, oh. Yaani wanataka Senior Dave asipate hiyo pesa ndio akae pale cell wakuu wanamtorture na akiwa pale. It can't happen. It can't happen. Na nilishawaambia kitambo. Yeyote ambaye alikuja cross maisha ya Senior Dave na akaanza kumfanyia vitu ambavyo havistahili, mtakuja tu wote kuomba msamaha. Mungu wa Senior Dave halali. Maombi ya mafans wa Senior Dave hayataenda bure. Dhabihu nayo pia itafanya kazi, haitaenda bure. Mupende msipende, nyinyi wote mtalia. The same way Senior Dave anatoa machozi saa hii, the same way mtalia. Mtalia na mtaitana. This is not nice, man. Sio poa kabisa, si haki, si haki. Sio haki. I wish ningesoma hadi huko. Shida tu sikuwa na mtu wa kunilipia fee. I wish ningesoma somea hii kitu. Hata mtu anifanye aniweke nikuwe lawyer. Ama hata nikuwe OCPD na nipatikane kwa hiyo cell. Kwa hii ngori ya nani? Ya OCS Kiplagat. Sasa hiyo mtu ningekuwa nilishamfunga maisha kitambo. Ningekuwa nilishamfunga maisha. Ei, yawa. Waiter.
Can access a police station. Anatembea police station kama ni yake. A waiter. Hey, Chineke. Wonder shall never end. And then OCS ako pale comfortable pia anatuma kina Fred kwa huyo Katana. Ati officer. OCS, are you normal? Akili yako inafanya hiyo hiyo kazi ulipewa. Unajua hii kazi pia tunasemaga Mungu ndiye anapea mtu kazi. Hao wajamaa huyu Mungu hakuwapea hiyo kazi, ni wenyewe walijiweka pale. Kumbukeni OCS ameuanga watu ndio akapewa hicho cheo cha OCS. Yaani OCPD ana order vitu pale. Yaani ukishafanya hiyo mission umeambiwa upite, tena upewe ingine upite, tena upewe ingine upite, unakuwa OCS. How imagine waliua Obanda kwa sababu Obanda alikuwa anafaa apewe kuwa afanywe kuwa OCS na wakamuua. Kumbe hatukujua. Kama ipo ofisa angetuambia hiyo, hatukuwa tunajua. Hey, these people are evil. Oh. These people are evil, wicked people. OCS, you are a wicked. OCS, you are a wicked. Kumbuka pia alikuwa anapea Kibet mission za kuua watu. Eh? Hadi Kibet akakuja akaua Obanda. Na mission zingine kwa sababu Obanda alikuwa amejua mission zao za kuua watu. Na hata mkasikia akisema asikuwa anamuitia mission ya kuua watu kama ile ingine. Na wakati walijua hivyo, Obanda alikuwa zaidi ya kina DCI Frederick. Na vile walijua ataweka kila kitu wazi, wakamaliza Obanda, wakamtupa River Yala. My people, mimi niliwauliza, hakuna watu serikalini wakubwa wanaona hii kitu. Oh, Ruto ni mbaya, oh, Ruto ni mbaya. Ruto si mbaya. Hawa watu wako chini ndio wanafanya serikali ya Ruto kuwa mbaya. Sio police officers wote ni wabaya. Kuna wale wamejitolea kutumikia wananchi. Kama DCI Frederick amejitolea, kama Jared amejitolea, kama huyo IPO officer amejitolea na wengine wengi. Lakini kuna tu nyende moja tu ndani ya nini ya maofisas. Tunyende tunyende tu, tunyende tu, tunyende tu, tujigas tu twingine tu, makupe kupe tu wengine wamejiweka ndani ya kuwa officers na si maofisas. From the start hiyo mission penye ilianzia, OCS Oscar yule ambaye alikuwa na Grace, kumbukeni alisema aje? Bibi yake ndiye alifanya vile ile mauchawi yake ndiye akakuwa OCS. Hakuwa OCS, but uchawi ndio ulimfikisha kuwa nani? OCS. Too bad. Hata kama ameokoka, Mungu amsamehe kabisa. Mungu amsamehe. Sisi tunashangaa watu wenye wanakidnapiwa, wanakidnapiwanga aje? Watu wenye wanauawa, wanauawa aje? Kumbe majamaa ndani ya government wamejifanya wao ndio wame recruit magaidi, wanakidnap watu wakiua, wakiuza viungo za watu. This is too bad. Serikali ni kama uko hapo almost 360, tumefika 360 and 15 to almost uko 360 subscribers to Senior Dave TV. If you are in the government, go and search Senior Dave TV. My people, uone kile kitu ambacho kinaendelea. Mtusaidie, serikali tusaidieni. Serikali tusaidieni tafadhali. Not the old YouTubers are actors. We said some YouTubers like Senior Dave, they are doing real things on the ground. Can you help this man? Can you help this man to arrest these people? No. Thomas Katana, you can't harass Senior Dave. Hadi unamshika longi kama mfu, kama mtu mwenye aliua watu. Na ni mtu mwenye anasaidia watu. OCS huyo ndiye mwenye ameua watu. Hadi akakiri kwa kamera aliua watu 43. Wanaua watu, wanawanyang'anya mashamba. Anakiri kwa kamera live na hiyo yote hata waoni. So wanageuzia makosa kwa Senior Dave na wao ndio wenye makosa. Too bad. Too bad. Magaidi tu, magaidi tu. Yaani sasa mtu mwenye OCS anadili na yeye, OCS Kiplagat yako naye ni gaidi tu.
Hata kuwe polisi, hata hapo huyo mwenye aliweka hiyo nini ya 500,000, hiyo pia angaliwe vizuri kabisa. This one is a kaidi ya wa OCS huyu. Huyu mwenye aliweka bond ya 550,000 aangaliwe vizuri, aangaliwe vizuri, ni gaidi wa OCS. Aya, tutakaa maovu ya kitawala. Hatutaangalia maovu ya kitawala, lazima tukemee maovu. Hey, Citizen TV mkuje tafadhali. KTN mko wapi? Akina Stephen Letoo, kujeni mtafute hii information muweke kwa media ijulikane, serikali ijue, serikali kuu ijue hii maneno. Ai, bye bye guys.